Kaunti ya Bungoma turejee Kakamega ambapo shule ya upili ya kutwa ya Matunda SA katika kaunti ndogo ya Likuyani imeendelea kudhihirisha ubabe wake katika masomo kwa usajili wa alama za kuwawezesha zaidi ya wanafunzi 200 kujiunga na chuo kikuu katika matokeo yaliyotangazwa hii leo na Wizara ya Elimu. Joseph Amunya Otieno na taarifa hiyo.
Kulingana na naibu mwalimu mkuu wa shule hii Mary Sifuna, mwanafunzi wa kwanza shuleni humo Boaz Hamisi aliandikisha alama ya A, huku zaidi ya wanafunzi 200 wakipata alama ya kuwawezesha kujiunga na vyuo vikuu moja kwa moja.
We are very grateful. We have gotten an A, clean A1, A minus 7, B plus 14, B 9 and above. All the results are not yet here, but we are still getting our provisional results. We are expecting more than 200 students to get C plus and above.
We are indeed proud of the results, and we've continued to show that day schools can do well just like boarding schools. By getting a playing A from a day scholar, that shows that day schools is the way to go. We want to thank the students for the cooperation and the discipline, without which we will not have gotten these results.
Bi Sifuna anadai haya yametokana na ushirikiano thabiti kati ya walimu, wanafunzi, wazazi na jamii ya eneo hili.
Very happy for the effort the students had put in and all the stakeholders, our parents, our board members, the community at large. They have played a very great role to make sure that our school performs excellently, because this is our true and credible results, which are students' effort. Our school is a day, purely day mixed school, and this performance, indeed, it is a good performance.
Ninamshukuru kwamba mwaka huu tumepata ufanisi kwa kupata kijana wetu wa kwanza Boaz Hamisi akipata grade ya A, na bado matokeo hayajaisha, lakini mwaka huu ninasema ya kwamba nataka nimshukuru Mungu na wanafunzi wote ambao walifanya juhudi pamoja na bodi ya shule, na hasa zaidi nataka niwashukuru walimu kwa kazi ambayo walifanya.
Hata hivyo, mmoja wa wanafunzi hao aliyejizolea alama ya A chanya, Alfred Shara, ameelezea furaha yake na matumaini ya kuwa daktari.
Niko hapa kwa sababu nafurahia matokeo yangu. Namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kufika umbali huu. Nashukuru walimu wangu kwa kujitolea kwao miaka 4 kwa hii shule. Kwangu naazimia kuwa daktari. Napenda kuwa sana sana surgery, napenda kuwa mpasuaji. Nilipata A minus.
Joseph Amunya Otieno, West TV Likuyani, kaunti ya Kakamega.
Mtazamaji.